Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Jumatano.
this is a Wednesday,
Hii ni siku ya mafundisho.
a day for teachings.
Mtumishi wa Mungu anaposimama hapa, yeye huwa tayari amepewa lile neno la kutufaa maisha yetu.
The servant of God, whenever he stands here, he has been given a word already to benefit our lives.
Sisi tuwe na ile njaa ya kusikiliza, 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 maana yale uyatakayo yote yako ndani ya mafundisho.
Let's be hungry to listen and listening and listening, because all you need are treasured in the teachings.
Kwa hivyo furahia kule kusikiliza, ukijua Mungu anakuja ndani ya mtu, atanena na wewe ndani ya mtu.
So be happy to listen, knowing God comes through somebody. He'll speak unto you through somebody.
Mpe masikio yake, mpe masikio yako, mpe nia zako, mpe fikra zako, mpe mawazo yako, yaelekeze kwake yeye mnenaji, maana yeye amesimama ili anene na sisi.
Lend him your ears. Lend him your ears. Lend him all your mind and all your imaginations, all your thoughts. Direct unto him the speaker, because for him is standing up to speak to us.
Sasa mawazo yako, fikra zako, amani yako mpelekee yeye, ukasikilize, hutatoka hapa bure.
So your thoughts, your imaginations, all your peace, lend unto him and listen. You won't leave this place in vain.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hutatoka hapa bure.
You won't leave this place without something.
Maneno anenayo yeye hayatokani na nafsi yake, yanatoka kwa
The words he's speaking don't come from his own soul. They come from God
Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake.
of the founder mother in his servant.
Anayatuma, waambie watu wangu namna hii, wafundishe watu wangu namna hii, waonye watu wangu namna hii, karipia watu wangu namna hii.
He sent them. Tell my people this way. Teach my people this way. Exhort my people this way. And reprove my people this way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na yeye anakuwa tayari kufungua mdomo wake kunena nasi, kusema kila neno ambalo Mungu wa mama mwanzilishi amempa jioni ya leo.
And is normally ready to open his mouth and speak to us and saying every word that God of the founder mother has given him this evening.
Kwa hivyo bila kumpotezea wakati mwingi, naomba tuinamishe vichwa vyetu ili aweze kunena na sisi na uhuru wake wote.
Without wasting his time, I ask we bow down our heads that he may be able to talk to us with all the freedom.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Ismael_Mwadzombo_Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeuweka ndani ya mtumishi wako Bwana. Asante kwa kila uliyemleta. Asante Kristo wa Bwana kwa kila uliyemleta Baba. Hata wale ambao hawajafika Bwana, ondoa vizuizi barabarani, ondoa vikwazo popote walipo Bwana, ili kuwawezesha kuja kusikiliza neno la uzima ambalo tayari Bwana umelitayarisha ndani ya mtumishi wako Bwana. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
Settle wherever you are.
Neno linakuja pale pale, linatembelea kila mtu.
The word is coming right there and moving to everybody.
Chukua kilicho chako uende nacho.
Take what belongs to you and go with it.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene nasi, utuambie yale yote Mungu wa mama mwanzilishi aliyokujalia jioni ya leo.
Welcome the servant of God. You talk to us and tell us whatever that God of the founder mother has given you this evening.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome. Amen. Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kutujalia kutupa tena jioni ya leo.
who has granted us this evening.
Ametulinda,
He has secured us
ametuokoa na yasiyofaa,
and saved us from all not worthy.
tumeletwa pamoja.
We have been brought again together.
Sitaacha kusema ni kukumbushana,
I'll not forsake saying, reminding ourselves,
sababu ni mbali tumetoka,
because it's far whence we've come from.
ni mengi tumeyasikia,
A lot we've heard,
ni mengi tumeyaona.
a lot we've seen.
Tukijaliwa kukumbuka hayo,
When enabled to remember that,
basi
that is it.
Mungu atakaa pamoja nasi.
God will abide together with us.
Tangu uokolewe mpaka saa hii,
From the time you are saved to date,
ni mangapi umeyasikia ya kuokoa?
how much have you heard?
Ni mangapi umeyaona?
How much have you seen?
Ni mengi, lakini ujaliwe kukumbuka.
A lot. But be enabled to remember.
Jaliwa kukumbuka kila saa,
When you're able to remember every time,
basi utajua unatoka wapi
so you'll know whence you come from.
na uendako pia utajua unaenda wapi.
And wherever you are heading to, you'll know.
Ndio Yesu siku moja, Bwana Yesu,
That's why the Lord Jesus one day,
watu wakamwambia, wewe wajishuhudia mwenyewe saa yote, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, anifuataye hata kaa gizani.
people told him, you are recording about yourself every time. I'm the light of the world. Whoso follows me will never stay in darkness.
Wakamwambia, mtu ajishuhudii mwenyewe, mtu anashuhudiwa na wengine.
He told them, one can't record about himself. Some other people need to record about you.
Kawaambia ni sawa, lakini mimi nijapo jishuhudia mwenyewe,
He told them, it's okay, but for me, that record about myself,
ushuhuda wangu ni kweli, maana ninajua natoka wapi na niendako najua.
my record is very true. Because I know whence I come from and wherever I'm heading to.
Ninyi hamuusadiki ushuhuda wangu, maana nitokako hamkujui,
You can't trust in me because you don't know whence I came from.
kwa sababu hamjui nakotoka, hata niendako hamjui.
And because you don't know where I came from, also wherever I'm heading to, you don't know.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo mwongofu
So a saved person,
mpaka ujue unatoka wapi,
it's until you know where you came from.
ndio hata uendako utajua unaenda wapi.
That's when you'll know your direction forward.
Usipojua ulipotoka,
If you don't know where you came from,
hata uendako hujui.
wherever you're heading to, you won't know.
Inaweza kuwa hata uenda porini wewe waona waenda kweli tu.
You may be going to the bush feeling you're going in the right direction.
Ujue hapo kwanza ulikuwa mtu wa mambo gani,
You should know at first which affairs did you have.
zama zako ni zipi, ya kale yapo ni yapi,
You are old. What is your old? What is your past?
ulikuwa mtu wa maneno gani,
You're one of which issues?
mtu wa mawazo gani, mtu wa menendo gani,
One of which type of thoughts? One of which conduct?
mtu wa njia gani.
One of which way of life?
Basi utajua hata uendako ni wapi.
So you'll know wherever you're heading forward.
Huku niendako si kule kwa zamani au narudi nyuma,
Wherever I'm heading to, is it my past?
ukijaliwa kukumbuka.
When you're able to remember.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila saa ujaliwe kukumbuka ulitoka wapi.
Every time, be able to remember whence you came from.
Mimi huwa nakumbuka enzi zangu za kwanza,
I normally remember my past.
mtu wa manunguniko, wa kulaumu.
One of murmuring and blaming.
Haya leo
Now today,
kulaumu kuje, nilaumu yule, nilaumu yule.
I get again to blaming people around me.
Nakumbuka sijana nilikuwa hivi, huku nakwenda ni wapi huku?
I remember in the past I was this way. Where am I heading here?
Amen.
Amen.
Zamani ulikuwa ushindi na mke wa mtu, ushindi na msichana wa mtu, utajikuta tayari umesema haya namna gani bwana?
In the past, you could not stay with somebody's girl. How is it, man?
Leo zama hiyo yaweza kuja, lakini kwa sababu hukumbuki, utajikuta umetumbukia huko,
Today, that old can come. Because you don't remember. You'll find yourself still dipping yourself in the same if you don't know whence you came from.
maana hujui ulitoka wapi. Lakini kila saa, ili Mkristo
But every time, as a Christian,
Mungu awe pamoja nawe kila wakati, na njia zako ziwe imara,
God to be together with you every time, and your ways to be upright.
kusimama kwako kuwe imara.
You are steadfast to be upright.
Kila saa jaliwa kukumbuka unatoka wapi,
Every time being able to remember your Genesis.
ulikuwa mtu wa maneno gani,
Which type of manner of life were you?
na leo ukoje.
And today, how are you?
Taona saa yote
You'll see every time
unakuimarika katika wokovu wako.
you are firm in your salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wetu
So we thank our God,
wa mwanzilishi wa kutuleta pamoja.
our God of the founder, for bringing us together.
Ametulinda
He has protected us
tangu Jumatano mpaka Jumatano tena.
from last Wednesday to this Wednesday again.
Sisi Jumapili tulikuwa hapa
On Sunday we were here.
tukakumbushana mengi mengi.
We remind ourselves a lot.
Mama yule wa Likoni yule aliyekuwa ameangaliwa mwana akaambiwa utumbo umeoza,
Our mother from Likoni, who was examined, the child was told the intestine was rotten.
alikuja juzi na mzee wake hapa.
She came the other day with her husband.
Mzee wake naye ni muuguzi huko,
Her husband is a nurse too.
lakini akili zao zikawa zimefika mwisho.
But the understanding got to the end.
Haya matumbo ya mwana yameoza,
Now the child's intestines were rotten.
bado nini sasa?
What else from here?
Ndio mama huyo akapiga simu analia hii,
That's why that mother called crying that time.
kamwambia nyamaza,
I told her, stop crying.
unalia nikusaidie kulia au ni?
Are you asking me to help you cry what?
Ni uombe. Kama niombe, nyamaza.
No, we need a prayer. Now be quiet.
Huwezi kumwendea Mungu huku una huzuni, huku watoka machozi, huko ni kukata tamaa.
You can't go to God sorrowful and shedding tears. That way you show despair.
Maana yake waona hilo ulilonalo ni gumu.
The meaning is you value so much a problem.
Namwendea Mungu huku unalia machozi.
You go to God weeping that time.
Ishara ya kuonyesha huna tumaini,
To show you don't trust and hope.
huoni mema, unabahatisha.
You don't see anything good with you. You are guessing around.
Lakini amwendeaye Mungu ana furaha kwamba Bwana Yesu ataniokoa naye.
But when going to God is happy that the Lord Jesus will save me from this.
Oh, haya.
Fine. Okay then.
Akafuta machozi akanyamaza.
She stopped crying.
Kamwambia Lazaro alioza
I told her Lazarus decayed, fourth day in fact.
hata ni siku ya 4. Watu wamekata tamaa siku ya 4.
People had despaired fourth day.
Mtu azikuelewa mpaka siku ya 4.
4 days from the day he was buried.
Kuna mtu kweli hapo?
Truly, is there anyone living here?
Lakini Yesu akaja akaita Lazaro, toka kaburini.
But Jesus came and called Lazarus, get out of the tomb.
Akapanda step.
Then he walked out of the stairs. Okay.
Wakamwona amechomoka huko.
They saw him coming out.
Na makaburi ya hiyo miaka ya zamani ilikuwa ina step kama hiyo.
And the graves in the past had the stairs downside, like this one's here.
Lakini hapa imefunikwa jiwe huko.
But on top, covered with a rock.
Wakaona anakuja huko.
They saw him coming up, okay.
Siku ya 4 ametoka nje.
Fourth day is already living now.
Kamwambia mwanao ni zaidi ya Lazaro, maana yeye haja
I told her, your child is more than Lazarus.
ni matumbo, lakini mwili wote bado damu zatembea.
It's only the intestines, but the blood is still flowing in the entire body.
Ndio wakaja juzi
That's why they came the other day
kutushuhudia.
to testify to us.
Anasema ni muuguzi kweli mimi, lakini akili zilikuwa zimefika mwisho.
He says, truly I'm a nurse, but my understanding got to the end.
Zimefika mwisho.
They got to the end.
Amepigwa picha, mimi najua picha huwa zikoje.
He was x-rayed. I normally know how.
Lakini nikiangalia matumbo kweli yako green, yamekuwa meusi green, najua hapa kweli.
But looking at the results, the intestines were green.
Wacha nipige kukubwa huko.
Let me call to the most high person.
Wako Likoni wakapiga Makadara huko.
From Likoni, they called to Makadara.
Na anajulikana ni mwenzi wao, akamwambia mlete haraka mwana.
He was their co-worker.
Bas, picha huko na huko.
Okay then. They x-rayed.
Wakasema ni kweli hapa.
They said it's very true here.
Sasa ni kesho twende theater.
So tomorrow we go to the theater.
Oh.
Okay.
Ndio kwa maombi kulipokucha wakiangalia tena kama kuoza kuko,
That's why by the prayers, when it dawned, looking again, if the rotting is still there. Okay.
wakaona kuna mtu wa nne amekuja.
They saw there's a fourth person who has come here.
Na mtu wa nne ni mweupe.
And the fourth person is very bright.
Walipoangalia asubuhi kuna mtu wa nne, walitupa watatu lakini sasa ni wa nne.
When they were casted three, but now fourth one is there.
Na wa nne huyo anametameta, hata kuoza hakuna tena, amekuondoa.
And the fourth one is so shining. The rotting is no longer there. He has taken away.
Wanatembea ndani ya moto.
They were walking in a furnace of fire.
Wakashangaa, tulitupa watatu, mbona wamekuwa wanne?
They were surprised. We cut them three. Now they are four.
Kule kuoza mbona hakuna?
The rotting is no longer there.
Kuna wanne anametameta, hata kule kuoza hakuna tena.
There's a fourth person so bright here.
Mkubwa akasema hapana, pelekeni kwa picha tena.
The senior surgeon said, no. Take him again for x-ray. Okay.
Walipopiga wakaangalia, kweli kuna mtu wa nne anaitwa Yesu, ambaye yeye ni Bwana Yesu
When they examine again, truly there's a fourth person here called Jesus, whom he is our Lord
yule wa tangu milele
from ever
na sasa na hata milele.
and even now and even forever.
Mtu wa nne Yesu, Bwana wa ufufuo, yeye anahuisha tena anajua kufisha, anainua tena anashusha, anafanikisha tena anajua kufanya mtu awe fukara.
The fourth person, Jesus, the Lord of resurrection. He destroys and again restores back to life. He exalts and abases. He prospers and impoverishes one.
Kwa hivyo ukiwa fukara usikate tamaa, mwamini mtu wa nne.
So if you're bankrupt, don't despair. Believe in the fourth person.
Haleluya, usikate tamaa.
Hallelujah. Don't despair.
Mtu wa nne Yesu, ukimwamini yeye, pale palipo na giza patakuwa na nuru,
The fourth person, Jesus. When you believe in him, where there's darkness, light will come in.
pasipo na kitu patakuwa na kitu, pasipo na amani atatia amani, pasipo na uzima atatia uzima,
Where nothing is, something will come in. Where no peace is, peace will come. Where no wellness is, wellness will come.
ukimwamini.
When you believe in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi mtoto anatembea huko.
So the child is walking now. Okay.
Yanafanyika hayo ili tujue Mungu wetu bado yuko pamoja nasi.
This is happening so that you should know our God is still together with us.
Mwingine anasema enzi za uponyaji zilikuwa za siku zile.
One said healing era was in the past to you.
Kwako wewe basi. Lakini kwa waaminio, Yesu ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele na milele.
But to those who believe, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever and forever and evermore.
Haleluya.
Hallelujah.
Hafanyi kazi mpaka huo umefika mwisho.
He doesn't work it until you get to the end.
Umegonga mwamba.
You go to the rock.
Usije kwake Yesu wataka akuokoe na bado hujafika mwisho.
Don't come to Jesus. You want him to save you, yet you've not got to the end.
Bado una plus plus zako.
You still have your own plans.
Ni vile hazijatimia plus plus.
It's only that you've not accomplished your plans.
Sasa wasema wacha niende nikajaribu.
Now you say, let me go and check.
Hatafanya kazi.
He won't work.
Anapumzisha waliochoka, waliolemewa,
He is giving rest to those who are burdened and tired, whom
ambao plus plus zao zimefika mwisho.
their plans have got to the end.
Sasa hawana kwa kuenda tena.
Now, they don't have any other option to go to.
Sasa unakuja kwake ukiwa huna kwengine, kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote,
Now you come unto him, having no other option, wholeheartedly, with all your soul, and with all your understanding,
ni kwa Yesu.
to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo ndipo anafanya kazi.
Right there, he'll work.
Ndio akasema katika Mathayo,
That's why he said in Matthew,
tusomee Mathayo yetu hii tuliyosoma juzi.
read for us the book of Matthew.
Na leo nimeona muujiza. Wow.
And today I've seen a miracle.
Mungu ni mkuu.
God is so mighty.
Nimepata brother leo.
I've got a brother today, my own brother.
Brother yangu anaitwa Mr. Peter Ndoro.
He's called Peter Ndoro.
Ameenda tayari. Ndio yule Peter Ndoro.
He's right here.
Peter Ndoro.
Peter Ndoro.
Nawashuhudia kila siku hapa.
I testify to every day.
Tulikuwa mabrother kama kidole na pete enzi za missionary.
We were so close to each other during the era of missionary. Okay.
Waswahili husema milima haikutani, lakini watu wana.
The wise say mountains can't meet, but from 1988,
Tangu 1988 mpaka leo milima imekutana leo.
even to date.
Haleluya!
Hallelujah.
Nilikuja nikatolewa, nilikuwa na lalandi hapa ya vijana wenzangu.
I was living with my fellow young men right here.
Missionary akaja asubuhi moja, Rimba unalala wapi?
Missionary came one morning. We remember, where do you sleep?
Yeye akawa yuko kule.
He was sleeping down there.
Hii ghorofa ilikuwa haijajengwa, ilikuwa ni nyumba ya mapaa manne huu.
This story building, it was a four-sided roof.
Mnalala hapa eh? Haya, chukua blanketi lako njoo nifuate.
Are you sleeping here? Now, pick your blanket and follow me.
Kafuata missionary nyuma.
I followed missionary behind.
Haya.
Okay.
Ndoro we, unalala wapi?
Ndoro, okay? Where do you sleep?
Churu. Haya, kaa na huyu rafiki yako.
Stay with your fellow here.
Oh.
Okay.
Haya, sina kitanda.
Now, I didn't have a bed.
Yeye anafanya workshop pale.
He was working in the workshop.
Akanisaidia tukachonga chonga kitanda.
He helped me. We made my own bed.
Godoro sina.
I never had a mattress.
Haya, tukaenda Mariakani nikapata godoro la pamba.
I went to Mariakani, then I got a cotton mattress.
Magodoro haya ya sponge yalikuwa hayajakuweko.
The spongy mattresses are not there.
Haya.
Okay then.
Siku moja wazee hapa sijui walikuwa wamepata fununu wapi.
One day the elders here, I don't know where they got the report from.
Wanasema hiyo Rimba tunasikia anatafuta nyumba akodishe nani na hajafikia kuoa.
They say, for Rimba, we are told he's seeking for a house to rent.
Tukawa tunajenga ile nyumba ya Baba Risipa ile pale.
We were constructing, we were mixing cement.
Tunakoroga simiti. Mzee mmoja wa kanisa na si mwingine ni mwenda zake mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
One church elder came, not one else, but the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Wakati huo ni mzee wa kanisa.
He was a church elder at that time.
Akaniuliza swali, na wewe umewahi kutafuta nyumba hapa, pengine kuuliza kodi za nyumba?
He asked me a question for you. Have you ever sought for a house to rent around here?
Namwambia bado.
I tell him not yet.
Yeye ndiye ameoa na watoto amekodisha pale chini.
He had a family having rented down here.
Nikamwambia sijatafuta nyumba.
I told him I've never sought for a house to rent.
Na kweli nilikuwa sijatafuta.
And truly I had not sought for a house to rent.
Nitafute nyumba na tunalala pale ndani pale.
I seek for a house yet to have given a chamber here.
Tu vijana sijawaza kuoa.
A young man having no thought.
Kwanza wakati huo ndio nawaza kuishi kama Paulo.
First of all, I was thinking to live like Paul that time.
Noe mke ajalie machozi hii.
I met a woman to come and cry before me.
Na nimeshika bag naenda kuhubiri, aniregeshe nyuma.
And I'm going for ministry. Then she backslides me.
Hata huko niendako ni injili isinoge, maana nimeacha mtu analia.
Wherever I'm going the gospel to be cool because I've left a woman crying before behind me.
Kwani Paulo alikuwa mtu kama mimi?
Paul was human like me.
Na wakati huo ndio nasema nitakaa kama Paulo.
And that time I was saying, I want to live like Paul.
Ndio kunainuka uzushi sasa.
Now issues come.
Rimba natafuta nyumba.
Rimba is seeking for a house to rent.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikamwambia huyo mzee, mimi sijatafuta nyumba baba.
So I told the church elder, I've not sought for a house yet.
Na yeye hakunifuata tena.
And he never followed me more than that.
Nami sikumfuata tena.
I never followed him again.
Pilipili huku ule na kuwashia nini?
The pepper never hurt. How does it irritate you?
Kama hatimei.
Liwalo na liwe.
Semeni mtachoka.
You say you'll be tired.
Niliona kule Mombasa, niliona lori limechakaa na amebeba mawe.
I saw a truck in Mombasa, very old, carrying stones.
Hata macho haina, hata mataa yaling'oka, lakini
The lights are not there, but the guy was moving with the stones,
anahepa hepa polisi, bora amepata mkate wa watoto.
escaping from the police.
Na anajua watu wanasema, ameandika huko nyuma ya lori, semeni mtachoka.
And he knew people were speaking out. He has written behind, you speak, you'll be tired.
Anajua watu wanasema.
He knew people were speaking about it.
Basi usikize watu wanasema, hata waache kwenda mbele.
Now you listen to people saying and stop moving forward.
Hata mtu amekuita umebeba mawe yake, useme mimi sitaenda barabarani maana watu wananisema.
One is calling you and say, I can't go because people are speaking.
Ameandika huko nyuma ya lori, semeni mtachoka.
He has written behind the truck, you speak, you'll be tired.
Hata mkacheka paka mkaanguka, semeni.
However you laugh and fall down, you speak.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami namshukuru Bwana Mungu wa
And I thank the Lord God of.
sikutafuta, maana dhamiri yangu ni safi.
I never sought, because my mind is very clear.
Tena waza ukaa kama Paulo.
I think of living like Paul.
Sikufuata wazee niwaulize.
I didn't follow the church elders and ask them.
Nikajua wazee wananipenda.
I know the elders love me.
Wananipenda, hawataki niende mabayani.
They love me. They don't want me to get to evil.
Mara kidogo rafiki yangu akaniuliza, na mimi nimefuata na wazee wakani.
After a little bit, my friend asked me, I've been followed by the church elders.
Wananiambia yule rafiki yako umewahi kujua anakodisha nyumba akodishe huko hawe?
They're telling me you're a fellow here. Have you ever known he's seeking for a house to rent around here?
Huyu rafiki yangu
My friend here. No, no, no.
hujasikia anakodisha nyumba?
Haven't you heard he's seeking for a house to rent?
Akaniambia nimeulizwa mimi na wazee wako.
He told me I've been asked by the church elders.
Na wewe hujaniambia kama utakodisha.
And you've never told me you're seeking for a house to rent here.
Namwambia vile sijakwambia, na ndivyo na mimi nami hayamo moyoni mwangu.
I tell him the way I've not told you. That is how it is. It's not present in my heart totally.
Yawache hivyo hivyo.
Just leave it as it is.
Wakati nimekodisha nyumba, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuchukua godoro langu kunihamisha.
At a time I rent to assist me to carry my burdens.
Maana hamaye huwa anaoa kesho kutwa ndio anaambiwa tafuta nyumba nje.
Because when moving out is normally given the time.
Mimi nimewahi kukwambia ya kwamba nimechumbia?
Have I ever told you I've engaged somewhere?
Hapana.
No, no.
Basi yawache hivyo hivyo.
So just leave it as it is.
Yesu alisema mjaposingiziwa kuwa watenda mabaya, ninyi muwe na matendo mema,
Jesus said, though you are slandered to be evil workers, you have good works.
watamtukuza Mungu siku za kujiliwa.
They'll glorify God.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Siku yafuata mpaka leo.
I never follow them, even today.
Nilikuja nikahama maana nimechumbia,
I came and moved after engaging.
ule upaulo wangu ukaja ukaisha.
My Paulship ended
Maana nilikuwa na upaulo mpaka umeshinda huyo baba missionary.
because I had the Paulship man of life more than the father missionary.
Na ni ungangari wa shetani tu alikuwa anani.
And that was the devil enslaving me.
Siku moja akaniita kona ile pale.
One day, missionary called me in this end here.
Mwenyewe natoka Mariakani napita na njia hii ya geti hii.
I was coming from Mariakani through this road here.
Akawa yuko pale na mzee Mnyambo na Rimba njoo njoo, nikapita.
He was with Elder Mnyambo. Rimba, come here. Then I went to him.
Baba missionary alikuwa ni mtu wa maono.
Our father missionary was one of visions.
Hata akikuangalia hivi anajua wewe una amani kweli, huna amani.
When he sees you, he'll know you don't have peace.
Akikuangalia anajua huyo hana amani.
Looking at you, he'll know you don't have peace with you.
Haya, nikaenda roho inadunda tu.
Now, I went to him panting that time.
Akaniuliza, wewe usikii tamaa?
He asked me, don't you feel the lust with you?
Mimi mtu anataka kama Paulo.
One who wants to live like Paul.
Aliuliza swali moja tu, wewe usikii tamaa?
Only one question, don't you feel the lust with you?
Nikanyamaza.
He was quiet.
Nikisema nasikia, nimeanguka mtihani.
When I say I feel, I fail examination.
Nasema sisikii navyo.
And when I say I don't feel,
Maana tunapikiwa maharagwe na chai ya moto.
because the beans, hot is prepared for us here,
Kuna tamaa za laana na zile za uko hai ambazo ukizipinga zinatoroka.
they are no more lust and those who focus. And when you resist them, they'll go away.
Nikisema hapana, nikanyamaza.
When I say no, I was quiet.
Kanaambia Paulo alisema heri kuoa kuliko kuwaka tamaa.
He told me, Paul said, it's better to marry than burning in lust.
Haya, nilikwambia huo ukileta shilingi shilingi tu.
Now I told you to be bringing your...
Wakati huo vijana walikuwa wanaongozwa walete 100 100, 50 50.
That time young men were led. You bring any small amount of money.
Missionary ndiye anatuwekea.
Missionary used to keep the dowry for us.
Nasema ulisomeshwa, ukalelewa, tena kuoa nako ungojee babako atafute mahari.
He says, you are schooled, you were raised. Now, marrying to your father to seek the dowry for you.
Ndio giriama yenu na chonyi yenu.
That is your Chonyi culture and your Giriama culture.
Kwa Mungu kuna kupumzisha mzazi afanye kukuongezea, lakini wewe una mwanzo.
To God we raise the parents. Just to add something, but to normally have something with you.
Si kwamba ni dhambi mzazi kukuoza, lakini angaa unaweza kumpumzisha.
It's not a sin for your parent to give you, but at least you can give him rest.
Ndio ikawa na utaratibu, nimepata 100 lete.
That was the order, anything.
Mimi vikawa vimenishinda hivi,
I could not do that
maana hakumo ndani mwangu kule kuoa.
because I was not thinking of marrying that time.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akaniambia, haya sasa, nilikwambia huo ukileta shilingi
That's what he told me now. I told you to be bringing any small amount of money.
nilikuwa nimepeleka zimefika 700 na nimekwama hapo.
I had taken 700 shillings and stopped from there.
Akanambia ya tafuta mchumba tutapeleka kile kilichoko.
He told me, seek for the fiancé, will take the money.
Wow. Basi ikawa challenge kubwa.
Now it was a great challenge.
Sikumwambia nasikia kukaa kama Paulo,
I never told him I was feeling to live like Paul because he was my teacher.
maana ni mwalimu wangu. Kanyamaza.
I was quiet.
Na wakati huo alikuwa amenituma Githunguri.
At that time he had sent me to Githunguri.
Nikaenda huko lakini na mtihani.
I went to Githunguri, but I had an exam to do.
Ulikuwa unakaa wiki mbili tatu unarudi.
Normally used to stay 3 weeks and come back.
Sasa mtu anayewaza kukaa kama Paulo,
So, one thinking to live like Paul,
lakini ikabidi uchumba wa miezi 6 ndio kuchumbiana, na within 6 months hizo tena ndio matayarisho ya harusi na ndio kuoana.
but I had to. Engagement for 6 months. Within 6 months, the preparation for the wedding and marrying each other, 6 months.
Miezi 6. Miezi 6.
Only 6 months.
Katika miezi 6 hiyo, ndani ya miezi 6 hiyo ndio kuchumbiana, ndio kila kitu, ndio kila kitu, ndio kufungwa ndoa.
Within 6 months, engagement, everything and everything, and being solemnized.
Kuonyesha shetani alikuwa yuko hapo nyuma na ili huo upaulo auondoe.
Showing the devils behind there to take away the Paulship.
Nashukuru Mungu wa baba mwanzilishi na mama mwanzilishi.
I thank God the founder father and the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaongozeka,
I was led.
ndio niko Mungu bado akinitia nguvu kumkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
That's why God is still strengthening me to confess him to be the Lord and the Savior of my life.
Ndio leo nikaambiwa kuna mtu amekuja kutoka Ukunda, mtu wa nani?
That's why today I was told that someone was coming here.
Anaitwa Peter Ndoro.
Who is he? Peter Ndoro.
Namwambia mleteni haraka tusalimiane.
I told them to bring him to my office.
Hata machozi nimeona yeye analengalenga machozi nami nalengalenga machozi.
I saw him weeping because normally the friendship we have, these are mountains.
Maana huo urafiki tuliokuwa nao ni milima kweli hata milima haikutani, leo imekutana milima.
Mountains normally don't meet, but today the mountains have met.
Aliyewaambia milima haikutani ni nani?
Who told you mountains don't meet?
Haya, leo milima imekutana.
Now today the mountains have met.
Ameamua kurudi kwa Mungu wa baba mwanzilishi.
He has decided to come back to God of the founder father.
Wewe wataka kwenda huko, watu wanatoka huko wanakurudi huko.
You want to go out, people are coming from out in here.
Watu wanapanda ngazi, wewe unateremka.
People are going up the ladder, you are going down.
Wamekuwa huko wamechoka huko.
They've been outside there, they are tired.
Wewe unawaza kwenda huko.
You think of going out
Tangu 1988
from 1988
mpaka 2023.
to 2023.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
Mungu wetu yuko,
our God is very present.
anatupenda kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
He loves us because of the heavenly kingdom.
Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Bwana halitapita.
The heavens and the earth will pass, but the word of God will be perpetually.
Linadumu milele na milele na milele na milele na milele kwa waaminio.
It will endure forever and ever to those who believe.
Maana kushinda ulimwengu ni kwa imani,
Because overcoming the world is by faith.
na ili ufikie haki uwe mtendaji wa neno.
And for you to be justified, you should be the doer of the word.
Imani na matendo.
Faith and works.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani na matendo.
Faith and works. Okay.
Kabisa.
Truly.
Wewe wataka kwenda?
You want to go out.
Watu wametoka huko wamechoka wanakuja.
People are coming from there tired, coming in here.
Geuza reverse urudi na wao.
Turn your side and come back.
Twende mbele.
Let's move forward.
Amen.
Amen.
Ndio Yesu anafanya kazi na waliochoka.
That's why Jesus, he's working with those who are tired.
Anafanya kazi na waliochoka.
He works with those who are tired.
Waliofika mwisho.
Those who've got to the end.
Mburuga zile umezifuata zimefika mwisho.
You've gone to the soothsayers, you're tired.
Kama ni wapi umeenda umefika mwisho.
Whatever facilities, you're tired, you've gone to the end.
Usije kutafuta mema kwa Mungu na bado hujachoka, hujalemewa,
Don't come seek the goodness of God, yet you are not yet burdened and tired.
bado una mahali waona ungeenda, ni vile tu nguvu ya pesa huna.
You still have an option would have gone. It's only that you don't have the money to go.
Uza shamba uende mpaka umalize.
Now sell your farm and go to that end.
Waja lakini una nia mbili, mguu mmoja huko na huko.
You come but double-minded, splitted.
Anapumzisha waliochoka.
He rests those who are tired.
Hata ukiangalia wanaona ishara ni wale wamefika mwisho.
When you look at those who see the signs, are those who go to the end.
Wanasema wacha nikafe huko kwa Yesu, kama mimi nilivyokuwa.
They say, let me die in Jesus, like I was.
Nililazwa Kilifi, wakapima kila mahali, wanasema hatuoni ugonjwa.
I was admitted in Kilifi. They examine everywhere. They say, we don't see any disease here.
Laana haionekani na darubini.
A curse can't be examined by a machine.
Laana inayotesa mwanadamu ya uchungu wa rohoni kwa wazazi na kuwazia baba hata umemtia kaburini na bado yuko hai, hata wakapima hawataona kitu.
A curse. A curse afflicting a human being. Spirit vexation to the parents. Thinking you've buried your father at the time he's living. However they examine, they'll never see any result.
Yesu peke yake ndiye aweza kukomboa.
It's only Jesus.
Wakapima hawaoni kitu.
They examined, and I was suffering that time.
Nami naugua. Wakaona mwisho wa yote,
They saw at the end of the day,
nikapelekwa kule Makadara.
I was taken to Makadara.
Kuna chumba huko juu huko.
There's a chamber up there.
Wakasema kifua kimeharibika.
They said the chest is corrupted.
Kimeharibiwa na uchungu wa rohoni kwa wazazi.
It's spoiled by spirit vexation to my parents.
Lakini kwa mafundisho na maonyo aliyofunuliwa baba missionary
But by the teachings and warnings that was revealed to our father missionary, that
kwamba kizuizi cha mema ya mtu ni dhambi zake.
the hindrance to one's good is own sins.
Nimejaa uchungu na majirani ni wachawi.
I was full of bitterness to my neighbors.
Lakini nilipokuja hapa nikashuhudiwa, baada ya kuwa uganga wote umeshindwa,
But when I came here, I was testified to. After all the physism came to the end,
wataalamu wamefika mwisho.
the experts got to the end.
La mwisho waliniambia enda nyumbani kijana, usifanye kazi ngumu yoyote ile.
At last they told me, go home, don't work manually.
Hata kuongea namna hii lisali moja liishe, nilikuwa nitakohoa damu, nikohoe damu, nikohoe damu.
Speaking for 1 hour, I would cough blood and cough blood.
Leo naweza kuongea hata masaa mawili
Today, I can speak for 2 hours
na ni mzima kwa jina la Yesu.
and I'm well in the name of Jesus.
Nilipoona nimeaguliwa, kila njia imefanywa, hata baba na mama wameinua mikono.
When I saw I've been treated, always conducted, my father and my mother had surrendered.
Kama mwana huyu ni mwana tulipewa aje atufae kesho, haya
If this child is a son to benefit us tomorrow, God to judge.
Mulungu angalia wewe sasa. Wao wakafika mwisho.
They go to the end.
Basi nami nilipoona baba na mama wamefika mwisho, hata wajomba nao wamefika mwisho, sasa niende wapi?
When I saw my parents have got to the end, my uncles too go to the end. Now, where else to go?
Nikasikia Mariakani yuko mtu anaitwa Elisha.
I heard in Mariakani there's one called Elisha.
Nimebaptizwa kweli maji mengi,
I was baptized in deep water truly,
lakini maji mengi hayakunifaa.
but the deep waters never benefited me.
Nami nikasema nitaenda huko, kama nikufa nikafie huko.
And I say, I'll go there. Let me die right there.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimefika mwisho sasa.
I've got to the end now.
Anasema Bwana Yesu, njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Jesus says, come unto me of labor and heavily laden, and I'll give you rest.
Nitawapumzisha.
I'll give you rest.
Nitawapumzisha.
I'll give you rest.
Nitawapumzisha.
I'll give you rest.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nilipokuja hapa nikafundishwa, kijana, huu si uchawi.
That's why when I came here, I was told, young man, this is not witchcraft.
Uchawi wa mtu ni dhambi zake.
Somebody's wizard is his own sins.
Umeishije na baba na mama?
How did you live with your father and your mother? Okay.
Kivipi?
How is it?
Chuo kinasema heshimu baba na mama.
The Bible says, honor your father and your mother.
Ndio amri ya kwanza yenye ahadi upate heri ukae siku nyingi.
That is the first command with a promise you live long.
Amtukanaye babake mama yake hana heri.
One cursing father or mother is not blessed.
Mimi sijasimama na baba kumtukana hivi.
And I've never stood before my father standing, not telling him physically you're stupid, despise down in your heart, bitterness in your soul, saying he doesn't have the understanding, he can't keep the homestead.
Kanaambia kutukana si kule kumwambia umjinga. Dharau moyoni, uchungu moyoni, kusema hana akili, hajui kulea boma, huko ndio kutukana huko.
That way you're insulting him.
Hata kufika mahali kusema mimi nije nipate kazi, shilingi yangu jino langu ndilo hili, nitafaa mama kuliko baba, au nitafaa baba kuliko mama.
Getting to a point and saying, I to be employed. This is my tooth, my shilling will never test. I'll give to my mother, not to my father.
Basi hivyo umetukana, huo ni uchungu huo.
Or maybe I'll benefit my father more than that you've insulted. That is bitterness.
Oh, kaambia basi kama ni hivyo, hata hivi ninavyozungumza hivi, baba hayumo moyoni wala mama niliita hana akili.
Okay. I told him, if that is the case, as I speak right now, my father is not present in my heart. I called my mother to be lacking understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimefika mwisho, hirizi nimevaa mpaka moja ikashona kwa mfuko hapa.
I've got to the end of that time. I've won all the charms. One was knitted into my back pocket.
Haleluya.
Hallelujah.
Mganga anasema lala, ukilala hii suruali ikunje vizuri, alafu iwe pilo.
The physician says when you sleep, your trouser, you fold it very well and make it a pillow. Make it a pillow.
Hakuna mchawi atakuja kuroga wewe.
There's no sorcerer will bewitch you.
Mchawi aje?
A witchcraft come here.
Umeamuka kitambo
You'll wake up early and fight him back.
aje mchawi na umelalia hii hirizi yangu hii umelalia, si ndio?
A sorcerer to come at a time you're sleeping on my charm here. Okay.
Hata akawa amezidisha
However popular he is.
umbwa ikibweka kwa jirani, hu hu hu.
When the dog is barking from the neighbor's side, the heart is shocked.
Moyo unashituka, kuna kuja jisingizi zito linakuja.
Very sound sleep comes. Okay.
Nasikia hata siwezi kabisa.
I feel I can't do anything totally.
Asha.
Okay.
Nasema hata amekuja kuniroga tayari.
I say already has come to bewitch me.
Naona kama jitu limejaa rumu, tena hilo jitu ni matope matope matope.
I feel a muddy giant is full in the house.
Ukilifinya linabonyeka, limenifunika hata siwezi kupumua.
You can't even move it out. It has covered me. I can't breathe.
Yeah, napiga kelele na kelele hazitoki.
I'm screaming, but nobody could hear me.
Yeah. Alafu linaondoka huu.
Then it goes away.
Kiangalia hivi sioni mtu.
When I look around, nobody is there.
Roho inapiga puu.
I'm parting that time.
Nasema tayari amekuja kuniroga.
I say, already has come to bewitch me.
Kumbe ni mashetani ya uchungu wa rohoni.
Yet these are the devils of spirit vexation.
Roho yangu haina amani na baba na mama.
My soul never had peace to my parents.
Naona ningezaliwa nyumba ile ya baba mdogo.
I feel I would be born in my uncle's place.
Kulikuwa na baba mdogo mfanya biashara kabisa.
I had my uncle so popular in business, schooling his children.
Nasomesha watoto wake. Wanakuja wakinitukana, how are you?
They come and insult me. How are you?
How are you ni nini?
How are you? What does it mean?
Unaniambia unanitukania mamangu. How are you? Na kule kwetu anajua kutia nzili.
And they know very well in our village.
Ni lugha nzuri lakini mazee.
A good language, but
Yaani kwa vile yeye babake anamsomesha, basi anakutukana hata mamako hana akili.
because his father is calling him, now he has insulted you.
Yaani, how are you? Yani mamako ni mjinga.
How are you? They mean your mother is stupid.
Kisha unamwacha tu.
And you're just leaving him here.
Mtu amekutukania mamako hata how are you?
One insulting your mother, how are you?
Yaani mamako hana maana. Hata ulikuwa ungepiga mtu apiga mtu.
You would not have punched anyone, but you will end up punching him.
Kumbe hata neno zuri lenyewe lakini linafanywa paka mtu, yani mtu uzungu wake anakuja kutukania mama yako tena unamwacha.
Yet it's a good word, but you're one with his English to come and insult your mother, you're sparing him.
Na wewe ukimwacha tutakupiga sisi.
And when you spare him, we'll punch you.
Tayari chini. Namwacha kivipi?
How do you spare him?
Basi kutaunguruma tayari hapo nyasi ziumie tayari.
So people will get to fight there.
Bali unanitukania mama.
Why insulting my mother?
Babako alikupeleka shuleni uje nitukane mimi? How are you? Kwa nini? Hata wewe nawe how are you? Ujinga ni kitu kibovu sana.
Illiteracy is so bad indeed.
Hata wewe nawe how are you?
You too, how are you?
Amen. Tulikuwa wajinga kweli.
We were so illiterate.
Yaani nakwambia wewe, yani huna maana kabisa wewe.
He tells you, how are you, meaning you're worthless?
Kwa sababu yeye anaenda shuleni ati mmoja.
Because he's going to school.
Kisha unamwacha tu.
Then you just spare him. No.
Basi tunaumizana na kukohoa damu.
So he'll get to fight and bleed there.
Mungu wa mwanzilishi asante.
Thank you, God of the founder.
Mungu huyu wa baba missionary ametutoa mbali jamani.
Our God of the founder, Father, took us from very far.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kuja kufahamu kumbe how are you hata lugha nini yani.
That's why realizing how are you is a good word.
Kumbe ni kitu kizuri. How are you unasalimia ndugu yako.
So it's a good word, how are you?
Unaambiwa umetukaniwa mamako.
You are told your mother has been insulted.
Mzee Lucas.
Lucas, how are you?
How are you? Hai. Keti baba. Hai. Ndio mimi sitaacha kuwashuhudia.
That's why I'll never forsake testifying to you, because I've been brought from very far.
Maana nimetolewa mbali. Haleluya.
Hallelujah.
Haya, kifua ni kigonjwa tena mangumi zinalipuka sasa tu.
Now the chest is not well and getting to fist.
Kaenda nyumbani ni pu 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 usiku, mwanangu.
Then at night, what is it, my son here?
Ni nini wewe? Huko unakocheza usipigane na watu, usikupigana na watu mimi.
Where you play, don't fight people.
Ukubali hata kidogo.
You could not accept totally.
Nakufa kiume.
You die as a man.
Mtu anakuambia how are you alafu unamwacha.
One tells you how you, then you spare him.
Unakufa kiume.
You die as a man.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini katika wakati nimechoka.
But it got to a point I was tired.
Aliyenipumzisha ni Bwana Yesu.
Whoever gave me rest is the Lord Jesus.
Usije humu kutafuta amani na una njia zako hujazifikisha mwisho.
Don't come here seeking peace at a time you have your own options.
Fikisha mwisho kwanza njia zako.
Come to the end of your options first.
Yesu alikuja kuokoa waliolemewa na waliochoka na mizigo.
Jesus came to save those who are burdened, and
Unamburuga, ulipigiwa ukaambiwa wewe jirani yako na mchawi, na mpaka upate kuku mweusi na kuku mweupe.
you are told by the soothsayers, your neighbor is a sorcerer. It is until you get a black chicken, a white,
Sasa kwa vile hayo huna uwezo nayo, ndio unakuja kwa Yesu.
because you can't provide, you come to Jesus.
Mioyo miwili miwili hii.
Double-minded.
Anasema njoni kwangu msumbukao na mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
He says, come unto me, all of you labor and heavily laden, I'll give you rest.
Mjitie nira yangu na mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, ndipo raha mtapata nafsini mwenu.
Put upon my yoke and learn of me, because I'm meek and low in heart. That's when you'll get the rest in your souls.
Basi mimi husoma hapo nikaangalia, oh, kuna raha nafsini mwa mtu.
So I normally read and study. There's rest in somebody's soul.
Umepona kweli, lakini unaweza kuwa umepona kweli lakini huna raha.
You are healed truly. You may be well truly, but you don't have the rest in you.
Maana mara kunainuka vitu tena huu.
Because at times things spring in you.
Jamani, mbona mfupa huo?
Dearly, why is this bone poking here?
Umepona kweli, umeona mema kweli, lakini kuna kuona raha.
You are well truly. You've seen the goodness truly. But there's seeing rest.
Na Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele, raha.
And Jesus came that we have life and have it abundantly. Rest.
Tusomee hiyo 11:28-29.
Read for us 11:28-29, Matthew.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls. For my yoke is easy and my burden is light.
Anasema njoni
He says, come unto me,
kwangu msumbukao
to me all ye labor
na ambao mmelemewa na mzigo.
and who are heavily laden.
Kama wewe una mzigo hujakulemea, usije kwa Yesu.
If your burden don't come to Jesus.
Waja na huo mzigo haujakulemea,
If you come and the burden has not burdened you,
bado waona njia ya mimi kupata amani hapa kwa mume, kwa mke,
you still see getting the peace at home here.
ni maneno yangu makali ndio yatamfanya kumtia akili huyu.
I'll punish her.
Tena waja niombeeni mniongoze nipate amani.
Again, you come, pray for me, I get peace.
Na wewe mwenyewe waona mtu huyu si wa kuchekea, huyu ndio njia ya kumfanya naye angaa jelaini.
And yourself, you see this person here. Punishing her is making her rectify her ways.
Hakutafanyika kitu hapa.
Nothing will happen here.
Hata ukaambiwa lipi la kukuokoa hutalishika.
Whatever you're told to save you, you can't keep it.
Maana wewe mwenyewe una njia yako,
Because yourself, you have your way.
haijakuwa mzigo kwako.
It's not a burden unto you.
Hujaiona hii nimeifuata, lakini imekuwa usumbufu maana hainiokoi.
You've not seen her follow this way, but it's a burden because it doesn't save you.
Wandugu, niambieni nitafanyaje nipate amani?
Brethren, tell me, what will I do to get peace?
Ndipo hawa wakikufundisha haya yao utayashika, maana wewe umefika mwisho.
That's when they teach you, you'll keep the words because you've got to the end.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wewe umefika mwisho.
Because you've got to the end.
Umejaribu kila njia, nimefika mwisho.
You've tried all means but got to the end.
Sasa nifanyeje nipate ufalme wa mbinguni?
Now, what else to do here? I get the heavenly kingdom.
Mmoja akaenda na hajafika mwisho.
One went but never got to the end at his end.
Akasema, mwalimu mwema, nifanyeje niurithi ufalme wa mbinguni?
He said, good master, what should I do to inherit the kingdom of heaven?
Mtu wa hila huyu.
One who is guile here.
Yesu akamwambia, mwema ni nani?
Jesus told him, who is good here?
Hakuna aliye mwema chini ya jua isipokuwa mmoja, ni Mungu peke yake.
There's no one good under the sun but only one God.
Lakini kama unataka kurithi ufalme wa mbinguni,
But if you want to inherit the kingdom of heaven,
zishike amri.
keep the commandments.
Akasema ni zipi?
He said, what else?
Ni zipi?
What else should I keep?
Maana yeye mwenyewe bado hajafika mwisho.
Because himself, he has not got to the end.
Ni zipi?
What else commands here?
Heshimu baba na mama, usitukane, usiibe, penda ndugu yako, jirani yako.
Honor your father and your mother. Don't insult. Don't steal. Love your brother, your own neighbor.
Akasema hayo yote tangu ujana wangu nayashika.
He said, all that from the youth have kept them.
Yesu akasema, basi mtu huyo ambaye tangu utoto wake huyu anashika ya Mungu, hapa nimepata mwanafunzi mzuri hapa.
Jesus said, so such a person like this one here, he is keeping the word of God from his youth. I've got a good disciple here.
Akamwambia sasa umepungukiwa na neno moja.
He told him, now you are lacking one.
Ni lipi?
What is it else?
Enenda zako ukauze ulivyo navyo vyote,
Go thy way and sell everything you have.
wapatie masikini, alafu unifuate,
Give to the poor and follow me.
ndipo utakuwa na hazina za mbinguni.
That's when you'll have the treasures in heaven.
Akakasirika,
He got to anger.
akakasirika.
He was annoyed.
Amekuja kweli kuuliza njia ya kuingia ufalme wa Mungu, lakini bado yeye mwenyewe hajajiona, hajalemewa, hajaona, hajui kitu.
He has come to seek the way to the kingdom. But still, himself, he doesn't feel he's not burdened. He doesn't feel not knowing anything.
Haleluya!
Hallelujah.
Akakasirika.
He got annoyed.
Yesu akashangaa, sasa jirani huyu amekuja vizuri, namwambia la kumuokoa, anakasirika.
Jesus was surprised. So this neighbor came very well. I tell him what to save him, that is annoyed.
Aliondoka bila kuaga.
He left without bidding farewell.
Ndio
That's why
Bwana Yesu hata leo anaokoa, anaponya, anatawala.
the Lord Jesus, even today, he saves, healing.
Lakini usije kwake kutaka kuongozwa na hujafika mwisho.
But don't come seeking guidance yet you've not got to the end.
Ndio yule ndugu akaona ishara, maana akili zao zilifika mwisho.
That's why that brother saw a sign, because the understanding got to the end.
Hata ni matumbo yameoza.
The intestines were rotten.
Mwana mdogo huyu operation wa mwaka mmoja na nusu,
Such a young child, 1 year old, to be operated.
wakajua hapa tumefika mwisho.
Then you've got to the end here.
Ndio akageukia Mungu sasa.
That's why they turn to God now.
Akili zimefika mwisho, elimu imefika mwisho.
The understanding got to the end. The knowledge has got to the end.
Haleluya!
Hallelujah.
Elimu zao zimefika mwisho, akili zao zimefika mwisho.
Their knowledge has got to the end. The understanding has got to the end.
Hapo hapo ndio Mungu akaonekana.
Right there, God was seen.
Mtu wa nne akaja sasa,
The fourth person came then.
mwana akapona.
The child was healed.
Haleluya!
Hallelujah.
Juzi Jumamosi usiku,
Saturday at night,
ndugu akapiga simu, mhubiri huko pande hizo za Busia huko.
a brother called, a preacher from this side, Busia. Okay.
Ata pastor, anaunguruma huru.
He says, Pastor, he was roaring that time.
Nikajua huyo mtu ana vita. Ni nini?
I knew truly he's fighting.
Anasema tangu juzi.
He knew from the other day.
Naye amefika mwisho sasa.
He got to the end that time.
Akili zake zimefika mwisho.
His understanding got to the end.
Anajua hapa sasa ni wandugu hapa.
He knew now it's only brethren here to pray.
Hapa ni wandugu tu sasa.
To this point, it's only brethren to pray.
Yangu mimi yamefika mwisho.
Mine has got to the end.
Anasema tangu juzi nimevumilia, lakini sauti hata haitoki ni gururu.
He said from the other day, I've persevered, but not to this. He could not speak well, roaring and roaring.
Kajua huyo ana vita.
I knew he has a fight in the body.
Sasa niombee.
Now pray for me.
Ni pasta wetu huko Busia.
Our own preacher in Busia,
Mtu wa imani kubwa.
one with great faith.
Hata alikuwa akafunga saumu, ameambiwa ni ufunge, ufunge kabisa.
He could fast. He was told to fast.
Utapata mtoto, uchukue saumu ya siku 3 4.
Go fast 3 days, 4 days.
Hata anafanya kutembea njiani, hata watu wanauliza mkewe, ana nini mzee huyo?
People are asking his wife, what's wrong with her?
Ni mzima.
He's very much okay.
Maana ameenda saumu, hata anataka kuanguka.
Because he's fasting now. He was
Ameambiwa na wazee wa kanisa huko kwao, wataka mtoto ni ufunge saumu na uombe.
told by the church elders, you want a child, you have to fast and pray.
Laana haiondolewi na hiyo.
A curse can't be taken away by that.
Lakini alipokuja kwa Mungu
But when he came to God off here,
akafika mwisho, maombi yangu haya hayafanyi kazi.
he got to the end, my prayers here can't work.
Ndio akasikia Marekani kuna mtu, akaja akafundishwa uchungu wa rohoni na mama wa kambo.
That's why he heard in Marekani there's somebody. He came and was taught. Spirit vexation to your stepmother.
Alipokubali
When he accepted,
pone, leo nyumba imejaa watoto.
he was healed. Today it's full of children in the house.
Ndio juzi amekamatwa,
The other day he was attacked.
akakumbuka wandugu.
He remembered brethren.
Tukamwambia funga macho ndugu, na kesho ni Jumapili.
We told him, close your eyes. It was Saturday night.
Haya, asubuhi tulipoamka Jumapili saa 2 nikampigia simu.
Now, when we woke up Sunday morning, I called him, can you preach?
Haya ndugu, utaweza kusimama kweli? Atanaria wari vipi?
Right now, he was taking tea.
Mama chai. Augustine. Anasema hata hivi kwanza, hata saa hii,
He says, right now
hata hivi niko tu na kunywa chai, niende jukwani nikahubiri.
I'm taking tea. Then I go to the pulpit and preach.
Ni mieleka, wokovu ni mweleka.
Salvation is wrestling.
Wewe ufundishe mwingine, ujifundishe mwenyewe. Amen.
Amen.
Anasema hivyo Paulo, wewe ufundishe mwingine na wewe wafundishika.
Paul says, you teaching other people. Are you teachable then?
Na Natia moyo wengine, kuna siku nawe itabidi utiwe moyo, maana tuko vitani.
You encourage other people. There's a day you ought to be encouraged too, when in battles.
Jumapili akaenda jukwani.
On Sunday, he went to preach on pulpit.
Yesu mtu wa nne akaja.
The fourth person came.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa anasema njoni kwangu.
So, he says, come unto me.
Na ikiwa uliona ishara, hata ukaona kuokolewa, na wengi wetu tuliona kuokolewa, Mungu wa mwanzilishi akafanya kazi.
And if you saw the sign, till you are saved, and many of us were saved, God of the founder worked.
Leo mbona
Today, why?
baada ya kuokolewa na kuona ishara na kuona miujiza, anasema sasa jifunzeni kwangu.
After being saved and seeing the sign and seeing miracles, he says, now, learn of me.
Sasa mjifunze kwa nani? Kwa Bwana Yesu.
Learn from the Lord Jesus.
Maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Because I'm meek and lowly in heart.
Ndipo raha sasa itakuja kwenu.
That is when the rest now shall come unto you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona wewe uliona ishara ukapona yale na ukapona yale, lakini leo raha hamna, maana kuna vitu vinachungulia.
When you see you saw a sign and you are healed from so many things, but today no rest,
Baada ya kuponywa ulijifunza kwa nani?
because things are there. After being healed, from who did you learn?
Umejifunza kwa nani?
From who are you learning?
Misemo yako, mawazo yako, matendo yako.
Your utterances, your thoughts, your deeds.
Umefanikiwa kweli, wandugu walikuongoza, ukapona, ukabarikiwa, njia zako zikafanikiwa.
You've prospered, brethren led you, you are healed, your ways were established.
Sasa umefanikiwa kweli, sasa uvae nira ya Yesu.
Now you prosper truly. Now, put on the yoke of Jesus.
Maana yake uvae utiifu na ujifunze kwa Yesu.
The meaning is be obedient and learn from Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye ni mpole na mnyenyekevu wa
Because he's meek and low in heart.
kujifunza. Sasa
Learning now.
kujifunza
Learning.
si kurudi tena kwa uchungu, kwa vita, kwa matukano, kwa manunguniko.
Not going back to bitterness again. And battles. And evil speaking. Murmuring.
Hivyo ujifunze kwa Bwana Yesu.
That way you are not learning from the Lord Jesus.
Utaona hapa ndani yako hapa na katika maisha yako raha kamili ya uzima na ya amani na ya kuendelea kufanikiwa hautakuja.
You will see in you, in your life, the complete rest of life and peace, and the prosperity won't come.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo. Wewe baada ya kuponywa na baada ya kubarikiwa na baada ya kuona mema, leo huoni tena.
Read for us again the same. After being healed, after being blessed, after single things, today you no longer see them.
Baada ya kuona hayo yote ya kupumzishwa kulemewa ulikokuwa nako,
After seeing all this, you are given the rest.
uliacha kujifunza kwa Bwana Yesu.
You forsook learning from the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukarudia manunguniko na malaumu.
You went back to murmuring and blaming.
Siku hizi si kama za zamani.
Nowadays things have changed.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele hajabadilika.
And Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Lakini ukishaokolewa, ukishapumzishwa kulemewa, sasa ujifunze kwa Yesu.
But after being saved, after being given the rest from your burden, now learn from Jesus.
Mawazo yako, misemo yako, mienendo yako iwe ile inaipasa neno la Mungu.
Your thoughts, your utterances, your manner of life, to be equal to the word of God.
Ukae ndani yake sasa, ujifunze kwake sasa, ya kale yaishe.
Abide in him now and learn from him. The old to end.
Jifunze kupenda watu.
Learn to love people.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye ni mnyenyekevu.
Because he's so meek.
Haya ukaidi huu na ujeuri huu
Now this rudeness and obstinacy and this bitterness.
na uchungu huu, na kinasema yeye ni mpole na mnyenyekevu.
And it says he's so meek and lowly.
Haya ujeuri huu na manunguniko haya na fitina hizi
Now this arrogance and this murmuring and discord
na mipango ya kando hii, huu si unyenyekevu.
and affairs out of marriage, this not meekness.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona
That's why you'll see
mara raha hamna, unaona kufanikiwa.
at times no rest with you. You see prosperity.
Mara ukishafanikiwa hujifunzi kwake Yesu.
After prospering, you don't learn from Jesus.
Kujifunza kwa Yesu kupenda wa nyumbani mwako, unamuona si kitu.
Learning from Jesus, loving your own partner, you devalue her now.
Sasa una gari unatia wengine huko ukitembea nao.
You have a vehicle, you carry other ladies outside there.
Hayo sio unayohubiriwa, hayo ya kufanya uendelee kuona raha ya kufanikiwa njia zako.
That's not what you are preached to. To make you continue seeing the rest in prospering your ways.
Ukishapumzishwa mizigo na kulemewa, sasa ujifunze kwa Yesu.
After being given the rest from burdens, now learn from Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Uvae nira yake, ujifunze kwake.
Put on his yoke and learn of him.
Anasema raha utapata nafsi,
He says you shall find the rest in your souls.
ndivyo utapata raha nafsi.
That's when you'll get the rest in your soul.
Ndio mimi nikawa humu humu Na bidii ya kutubu laana na kutubu laana.
That's why for me, I was right here. Diligent to confess the curses.
Lakini wazee wakawa wanashangaa na Rimba, mbona amani kamili hapati ya uzima?
But the elders were surprised with me. Why no complete peace to him?
Maana niko kweli lakini sijifunzi.
Because I'm there but not learning.
Hivyo kwangu nyumbani mtu wa manunguniko,
When I get to my home, one of murmuring, bitterness.
wa uchungu. Yesu alisema
And Jesus said,
mkishaomba na kuamini,
after praying and supplicating,
sameheni msiwe na neno juu ya mtu.
forgive if you've aught against any.
Mimi rohoni mwangu nimeponywa kweli, lakini mara naona vimezuka vitu.
In my soul, I've been ill, but things spring up again to me.
Natamani
I desire
angaa nisahau dhiki niliyo nayo,
at least to forget the afflictions ahead, but I was not learning from the Lord Jesus.
lakini sijifunzi kwa Bwana. Nimejaa kulaumu na manunguniko.
I'm full of blaming and murmuring.
Basi nikaona kweli nimekuja kweli, nimeondolewa masumbufu mengi mengi, lakini ile raha ya uzima kamili, raha ya kuingia kwa mema kamili sina.
Now I saw truly. I've come truly. I've been, but now the rest of complete life, the rest to get to good things completely, I don't have.
Hata nilapo nakumbuka kuna siku baada ya siku tena kifua huinuka nikaugua.
Whenever I go, I remember there's a day after day. Normally the chest is corrupted, I suffer more.
Basi nitaona hata ile chakula hakiendi na moyo.
So the food is not well eaten.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio vikashangaza wazee wa kanisa, kwani huyu kijana ana nini?
It surprised the church elders. What's wrong with this young man here?
Si anafanana dalili za kupona, lakini mara
He seems to be healed, but at times,
kumbe niko humu kweli,
yet, I'm right here truly.
nilikuja kweli, nimechoka, nimeombewa kweli kupona, nimekuona, lakini raha kamili ya uzima maana sijifunzi kwa Yesu.
I came tired. I've been prayed for, I'm healed now. But the complete rest of life, because I don't learn from Jesus.
Ni mtu wa kulaumu na uchungu na manunguniko, kuona watu wana upendeleo, hawanioni kitu.
I'm one who blames and murmuring and feeling people have favoritism. They don't treasure me.
Niko lakini nataka nionewe kitu,
I'm there, but I want to be pronounced.
watu hawanione ni kitu.
People to see me as somebody
Nifanya kazi niambiwe Rimba amefanya.
when I work to be glorified. Okay.
Basi vikawa kinyume kabisa.
So it was totally contrary,
Hasa wakati wa mtumishi wa Mungu mchungaji, yeye basi akanielewa kabisa, huyu Rimba ana utu huyu, hajavaa nira ya Bwana Yesu, ana utu wa kutaka kuambiwa amefanya.
especially during the era of the man of God. Now, he understood me very well. I have a state in me. He has not put on the yoke of Jesus. He has a state to be told you've done something good.
Haya ndiyo yuko hapa hapa.
Now he's right here.
Tulidhani anaweza kusaidia kazi, hata tukapeleka yeye shule na yuko hapa.
We thought he can help. We took him a Wednesday, it was full.
Na ni Jumatano, hata ninyi mko wachache. Siku hizi upendo wa Yesu umepungua.
Nowadays, the love of Jesus has gone down.
Huyu amekuwa shetani.
He has become the devil here.
Go away.
Let him go his way. Okay.
Nasema si ndiye huyu?
I'm telling you here.
Go away ukafanye kazi zako.
Go your way and do your works here. Okay.
Na alikuwa ana lengo ule utu ule usiojifunza kwa Yesu utoke,
And he had an intention. The state in me that doesn't learn from Jesus to get out of me.
ulipuke, kuokoka kuja.
Let it blow and salvation to come.
Si mnaniita mchungaji?
You call me the shepherd of the Lord, okay?
Hakuna mhubiri alituelewa kuliko mchungaji.
There's no preacher who understood us more than Mchungaji.
Haleluya!
Hallelujah.
Na aliyemuelewa kwamba ni kupenda watu aliokoka.
And who so understood him, he loved the people.
Nami nikafika mahali nikamuelewa ananipenda, hapo ndo niliokoka sasa.
I got to a point and understood he loves me. That's where I was saved.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nikamfuata pale, nikamwambia umesema kweli, mimi nimekuwa shetani.
That's why I followed him. I told him, said very true, I become the devil.
Oh, nilisema umekuwa shetani jana eh.
Did I say you are the devil yesterday?
Kwa hivyo tafuta mistiri, hata kama ni mtoto mdogo, mimi nitakuwa nyuma yake, lakini sina kwa kuenda mimi.
So, seek for a foreman, I'll work behind him, but I don't have any other place to go.
Na kweli natoka machozi.
And Tulia was weeping that time.
Ni hasara gani hii?
Which type of loss is this?
Huyo muombaji hana radhi na kazi zangu.
The intercessor is not contented with my works.
Kasema sivyo ndugu, hata tafute mistiri mwingine hapa.
He says, that's not the case, brother.
Mimi nataka mchonyi aokoke hapa ndani.
I want the Chonyi man to be saved from you.
Nikasikia baridi imeingia.
I felt the breeze coming onto me.
Kumbe ni mchonyi aokoke na ni kweli.
Yet it's a Chonyi man to be saved.
Nikakubali na ni kweli nina mchonyi kule ndani ya moyo.
I accepted I have the Chonyi culture in my heart, feeling we are the men here.
Yule alumenififi yule. Wa hata hiyo shati ameomba kwa jirani aende asalimie mkwewe.
That you've hired, you've borrowed a shirt to go greet your in-law.
Tena hana tai lakini amefunga paka kile kifungo cha hapa.
No tie, but you've buttoned to the top.
Hana tai lakini amefunga hapa.
No tie, but you buttoned to the top.
Na hata hiyo chupa ya mnazi amenunuliwa na marafiki.
The bottle of liquor friends bought for you.
Lakini saa moja moja anarudi nyumbani sasa.
But at around 7, you're coming back to your home after.
Utafikiria kuna jitu limejaa barabarani.
You think there's a giant full in the road.
Kiburi.
Pride.
Anasema mimi na pesa kama mzungu mgeni ametoka Amerika leo.
He says, I have money like an alien from America.
Haya, kama mwanaume njoo, nitakununua na mkeo na watoto wako.
Now if your man come, I'll buy you with your wife and your children.
Basi si uje kama mwanaume.
Now, come if you're a man then.
Na anaita kana kwamba anaongea na mtu yuko peke yake.
You speaking as if he's talking to somebody.
Ama wewe zombo njoo kama mwanaume.
You come, come, Jombo here, come.
Mbona huji?
Why don't you come?
Na yuko peke yake, na ukimfuata hata ukamwambia wa, anakimbia mbio.
And he's just alone on the road. And should you scare him, he'll run away.
Kiburi, shati amefanya kuomba.
Pride. Borrowed shirt.
Lakini anayoyaongea utafikiria hata utageuza njia uende na kando.
But what is speaking, you can change the way.
Hapo nitapigwa kweli hapo.
Truly one will punch me here.
Kila kitu ameomba, hata miguu hana hata sapata.
He has borrowed everything. No sandals in the feet.
Amefanya kuomba hiyo shati tena amefunga kifungo cha hapa.
He has borrowed a shirt and button to the top.
Ndio chonyi yetu hii.
That is the Chonyi culture.
Uchinache. Tembo na wanawake.
Liquor and women.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaona mzee huyo huyu hapa. Tumetoka mbali.
We've come from very far.
Sasa ili Yesu afanye kazi mpaka muvae nira ya Bwana Yesu.
Now for Jesus to work, it's until you put on the yoke of Jesus and learn of him.
Mujifunze kwa Yesu. Lakini uko humu, lakini wewe una mambo yale ya kwanza.
But you are here having your old stuff, the old pride.
Kiburi kile cha zamani kile. Haleluya.
Hallelujah.
Hujakubali kujifunza kwa Bwana Yesu.
You've not accepted to learn from Jesus.
Kuhesabu wengine bora.
Esteeming other people worthy.
Kufurahi pamoja nao wanaofurahi.
Rejoicing together with those who rejoice.
Basi utakuwa humu.
Now you'll be here.
Lakini ile raha ya baraka unasikia watu wanazipata, utaona upate.
But the rest of blessings we hear people getting, you won't get it.
Amen.
Amen.
Ndio anasema tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
That's why he says, behold, when one is in Jesus Christ, the old is gone, they become new.
Ndio wainjilisti huja nchi nyingi, wanahubiria watu wanapona, lakini wakitoka hapo hawajifunzi kwa Yesu.
That's why evangelists come. In so many countries, pray for people, they are healed. But from there, they don't learn from Jesus.
Nao huhubiri alafu wanasema tafuteni makanisa ya rohoni mkafundishwe.
And they preach and say, seek for churches that you learn from Jesus.
Lengo mjifunze kwa Yesu, muache yenu ya zamani.
You forsake your own culture.
Wanarudi kwa mambo yao tena.
They'll go back to their own cultural stuff.
Haleluya.
Hallelujah.
Tafuteni makanisa ya rohoni sasa, mfundishwe, mjue njia za Mungu ni zipi.
Seek for spiritual filled churches. Be taught. You should know the godly ways forward.
Mimi naenda kwetu Amerika,
I'm going to a home back in America.
ndio kukapatikana mmoja ni baba missionary,
That's why one was found, our father missionary.
akatafuta kujifunza kwa Yesu.
He sought to learn from Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akapata raha nafsini, na kwa kumsikiliza na sisi nasi
That's why he got the rest in the soul. And through listening unto him for us too, we are here today.
ndio tuko hapa leo. Wewe unajifunza kwa nani?
From who are you learning from?
Umongofu.
A saved person.
Unashangaa na watu, mbona mimi amani yangu haidumu?
You are surprised with people. Why is my peace not perpetual?
Na mbona mimi baraka zangu hazidumu?
Why are my blessings not perpetual?
Ukishafanikiwa njia zako, wajifunza kwa nani sasa?
Once you prosper in your ways, from who are you learning from there?
Wengine wakishafanikiwa huku ni elifu, huku ni elifu, na huku ni elifu, na huku ni elifu.
Some after having money in their own pockets, they don't learn from the Lord Jesus.
Hajifunzi kwa Bwana Yesu. Anajifunza kutukana mke, baba si kitu, analala magesti,
They learn to insult their women. The father is nothing unto him. They sleep in the guest house.
ndugu si kitu,
A brother is nothing unto her.
hajui zaka ni nini.
He doesn't know what tithe is.
Kutafuta kwake Mungu ni siku za mabaya yamekuja sasa.
He's seeking for God at a time problems have come unto him.
Hajifunzi kwa Bwana Yesu.
He doesn't learn from the Lord Jesus.
Ndio utaona mimi huwaza, mbona ndugu akiinuka asiinuke, hata ikawa kampuni zote za ndege ni zake.
That's why you see, I normally think, should a brother go up? Why shouldn't he go up and have flight companies at times?
Mara adidimia huyu. Maana akishafanikiwa hajifunzi kwa Kristo Yesu.
Because once he establishes, he doesn't learn from Christ Jesus.
Huyu huyu aliyeweka kichwa pamoja,
The same, they put their heads together.
mama watoto huyu, pepo anamwambia huyu hafai huyu.
The wife to him, the devil tells him, this wife is not good for you. Okay.
Hayo si ya Bwana Yesu.
That's not of the Lord Jesus.
Ndio utaona mara raha na ya kufanikiwa inaondoka huo.
That's why at times the rest of prosperity goes away.
Lakini umeokolewa, umeponywa kulemewa ulikokuwa nako, na ukujaliwe kuwa mwanafunzi, ujifunze kwa Yesu
But after being saved, you've been healed from the burdens you had and being able to be a disciple, to learn from Jesus. Then,
kama alivyosema katika Yohana 15, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu, haya sasa ombeni lolote mtakalo, mtapata, mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakaa ndani yenu.
as he said, when you abide in me and my words to abide in you, now pray for anything you will, you shall abide me and my words to abide in you.
Haya sasa mtapata raha nafsini,
Now then, you will get the rest in souls
maneno yangu yakikaa ndani yenu, nami nikikaa na ninyi mkikaa ndani yangu.
when my words abide in you and when you abide in me.
Yaani mkiniamini na kuwa watendaji wa neno.
The meaning is when you believe in me and be the doers of the word.
Haya ombeni mtakalo, maana mmevaa nira yangu na mnajifunza kwangu.
Now pray for anything you will. Because you put on my yoke and you are learning from me.
Haya sasa ombeni.
Now pray.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wanafunzi ndio walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
That's why the disciples were given the power.
Wanafunzi ndio walipewa uwezo wa kutoa pepo na kuponya.
The disciples were given the power to cast demons.
Wanafunzi, si kila mtu.
The disciples, not everybody.
Uwezo unapewa mwanafunzi wa kudumu katika baraka, wa kudumu katika amani nyumbani.
The power is given to the disciple to endure in blessings and endure in peace at home.
Mwanafunzi anayejifunza kusamehe, kuachilia, hata ametukanwa haregeshi matukano tena, si hapa mdomoni tu, kutoka ndani ya roho.
A disciple who learns to forgive and letting go. He has been insulted. He doesn't insult back. Not only with the lips, even from the down your soul, the power of peace at home is given to the disciples.
Uwezo wa amani nyumbani unapewa wanafunzi. Haleluya.
Hallelujah.
Wajifunzao kuachilia, kutohesabu mabaya, maana yeye mwenyewe anasema ni mpole na mnyenyekevu.
Those who learn to pardon, not counting evil, because he himself, he says, so meek and low.
Alipotukanwa hakuregesha matukano, alipoteswa hakuogofya.
When he was reviled, he never reviled back. When he was afflicted, he never scared.
Anasema jifunzeni kwangu.
He says, learn from me.
Mbona wewe ukiteswa unaogofya?
Why, when you're afflicted, you scare people?
Ukiteswa, ukifanyiwa yasiyofaa, unatisha watu.
When you're afflicted, when ill is done unto you, you scare people. You'll face it out.
Mtaona kama mtadumu na mema yenu hayo.
You'll see whether they'll continue with the blessings.
Yeye hakutisha mtu, anasema jifunzeni kwangu.
He never scared anybody. He says, learn from me.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi mtapata raha nafsini mwenu.
That is it. You'll get the rest in your souls.
Ndio sikupata raha ya uzima kamili mpaka nilipojaliwa kujifunza kwa Yesu.
That's why I never got the rest of life is until I was unable to learn from Jesus.
Nilikuwa na vitu vidogo vidogo nyumbani mwangu nikiviona vinani.
I had petty things in my home.
Nilikuwa na pepo,
I had a demon.
vitu vidogo vidogo.
Very petty things.
Kitu kimepangwa huku nasema amenitega.
When I see her moving anything, I think she's trapping me.
Nilikuwa nimeweka Biblia yangu hapa, nimeingia ndani ya nyumba imewekwa huku, na sijamwambia Biblia yangu nikiweka hapa,
If I've kept my Bible here, I get to the house, she has moved from there. And I've not told her when I keep my Bible here,
ukisafisha kameza ketu hakikisha imekuwa hapa.
when you're dusting off our table, then return it.
Sijamwambia ukiweka huku utakuwa umeharibu nini.
I've never told her when you move it away, you offending me.
Lakini nasema anapaswa kujua ya kwamba Biblia itakana iwe hapa.
But I say she ought to know my Bible ought to stay here.
Anapaswa kujua ameambiwa na nani?
Who told her earlier?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi roho yangu ikawa saa yote iko giza, giza saa yote, ina neno na mtu.
So, my soul every time, dark and darker, something upon somebody.
Nikaona asma haiponi kamili, raha kamili, raha ya kuhisi nimepona kamili.
Asthma could not be healed well. The perfect rest. The rest to feel I'm healed totally.
Mara simalizi wiki ni kwekwe.
At times on and off.
Lakini Bwana aliponijalia kwa maonyo ya watu wa Mungu, maonyo na mafundisho, nikajaliwa.
But when the Lord enabled me, by the pace of the men of God, warnings, and the teachings, I was enabled.
Je, Yesu akaja leo na nimejaa uchungu huu, nitaenda huko?
Should Jesus come today, and I'm full of bitterness, Jesus saved me.
Hey, Yesu niokoe. Haleluya.
Hallelujah.
Nikajaliwa kujifunza kwake, kuachilia, kujifunza.
I was enabled to learn from him, pardoning, learning.
Hata yeye siku moja akaniuliza, na wewe ulikuwa mtu wa maneno, mara unakaa wiki nzima huongei, mara waonekana umekwazika, ulikuwa na nini?
She asked me one day, and you are one of murmuring. At times one week you could not talk. At times you seem offended.
Nikamwambia, oh, kwa hivyo waona nimebadilika.
What was wrong with you? So you've seen I've reformed.
Huko vile zamani.
You are not as you were in the past.
Ambia ni asa, haya wewe shukuru Mungu.
I told her, now you thank God.
Shukuru Mungu wa mwanzilishi.
You thank God of the founder.
Kwa hivyo unaona nimeokoka, naona umeokoka.
So you see I'm saved. Yes, I see you saved.
Haya, mshukuru Mungu.
Now thank God.
Lakini tukaanza kukaa, wewe ulikuwa nitaanza kukushitaki wewe tena rudi dhambini.
But should we sit down, I'll accuse you again.
Haya, wewe endelea mbele kushukuru Mungu.
Now you move on thanking God.
Wokovu unashuhudiwa na wengine.
Salvation is witnessed by someone else.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine ndio wajue ndugu yule ameokoka kweli.
Some to know this brother is saved truly.
Lakini Bwana Yesu akasema, ijapokuwa mimi najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ni kweli.
But the Lord Jesus said, though I record about myself, my record is very true.
Najua nitokako na niendako.
I know whence I come from and wherever I'm heading to.
Nami leo hata ukasinywa na ushuhuda wangu, nitaushuhudia mpaka ufunganye utoke nje, maana najua nilikotoka
And I too today, however you're offended with my testimony, I'll repeat it till you pack and leave, because I know whence I came from.
na niendako najua.
And wherever I'm heading to, I know also.
Hata ukasema yule kila siku ni hilo hilo, mataka nishuhudie lipi?
However you say he's repeating the same, you want me to testify what else?
Haleluya.
Hallelujah.
Najua nilitoka wapi.
I know where I came from.
Najua nilitoka wapi.
I know where I came from.
Na ukijua unatoka wapi, tena wajua naenda wapi.
And once you know your genesis, again you'll know where you're heading to.
Kule niendako ni wokovuni. Kule niendako ni wokovuni kule.
Where you're heading to is to a salvation.
Je, wewe unajifunza kwa nani?
From who are you learning from?
Tuna neno hilo moja tu hapo.
We still have that topic.
Ni nira ya nani umejitwika?
Whose yoke have you put upon yourself?
Una hali yako, hata wadada na ndugu wanashangaa na wewe.
You have your state, people know you around.
Wiki baada ya wiki waweza chafuka
A week after week, you can be violent.
nyumbani mwako, hata ndugu washangaa, hata umezoeleka.
In your own home, your husband to be surprised with you. You are used to be that way.
Hata ndugu ataondoka bila kuaga, najua hapo dada
So your husband will live without bidding farewell because he knows your state very well today.
vile ameamuka, ukiona vile usimuulize maswali mengi.
Don't question her much.
Wewe wasema kwani wewe hunijui hali zangu?
You say, don't you know my conduct?
Sasa hali zako zizoeleke, kwani zinaokoa mtu?
So your conduct to be used to, do they save anyone here?
Hujui hivyo uko dhambini.
Don't you know that way you dwell in sin?
Hujavaa nira ya Bwana Yesu, hujajifunza kwake.
You've not put on the yoke of Jesus. You've not learned of him.
Yeye ni mpole.
He's so meek.
Ukaidi huo ulionao watu wauzoee,
The obstinacy you have people to be used to you.
wanaondoka bila kuaga. Tena wewe utatafuta, mbona ndugu umeondoka bila kuniaga?
They live without bidding farewell. You'll question him.
Una utu ambao unamzuia Yesu kufanya kitu kamili.
You have a state that it hinders Jesus to work with you completely.
Utu wa kale, hujavaa nira ya Bwana Yesu,
The old man. You've not put on the yoke of Jesus.
ndio utaona raha kamili ya kuingia katika amani na uzima.
That's why you'll see the complete rest to get to peace and wellness,
Maana shetani amekufanya mtumwa, usijifunze, usivae nira ya Bwana Yesu.
because the devil has enslaved you not to learn, not to put on the yoke of Jesus.
Na hatuwezi wenyewe, awezaye kutuokoa ni Bwana Yesu, awezaye kutulinda tusijikwae ni Bwana Yesu.
And we can't on our own. One who can save us is the Lord Jesus. One who can keep us from stumbling is the Lord Jesus.
Ni wewe hujataka, hujakusudia, hujapenda.
It's you not ready. You've not determined. You've not loved.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukamwambia Bwana Yesu, niokoe hapa, mimi ni mtu wa uchungu, mimi ni mtu sina kuachilia, ni muongo mimi, naishi kanisani kwa hila.
But should you tell the Lord Jesus, save me here. I'm one of bitterness. I don't pardon. I'm a liar. I live guile in church.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio dunia leo inaishi kwa hila hiyo.
That's why the present world is so hypocritical.
Wafanyayo ni kinyume kabisa na yale wanayofundisha.
What they are doing is so contrary to the Bible.
Lakini ukiwapa kuimba, hata utasema malaika watashuka hapa.
But should you give them to sing, you'll feel the angels who are descending down.
Wamekataa kujifunza kwa Bwana.
They've rejected to learn from the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona raha ya mema kamili hamna.
That's why you see the complete rest is not there.
Lakini shukrani apewe Mungu wetu
But God to be thanked
na Mwokozi wetu katika Kristo Bwana wetu.
and our Savior to be thanked in Christ our Lord.
Anasema katika Yuda 1:24-25, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha katika furaha, katika furaha kuu,
He says in Jude 1:24-25, him who can keep you from falling and presenting you in the exceeding joy
ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu katika Kristo Bwana wetu.
is a mighty God and our Savior in Christ our Lord.
Ukuu na uweza na utukufu na yeye tangu milele na sasa na hata milele.
Mightiness and power and glory is with him from then and now and even forever.
Uweza una yeye.
He has the power with him.
Umwambie mimi hapa sijakuwa mwanafunzi, hapa mimi sijavaa nira yako, Yesu nikomboe, maana wewe ulikuja utakase watu wawe kanisa takatifu.
You tell him, I'm not a disciple here. I have not put on your yoke here. Jesus, redeem me. Because you came to cleanse yourself, a people.
Tusomee hiyo Yuda tukaombe.
Read for us Jude that you may go for prayers.
Wewe unajifunza kwa nani?
From who are you learning from?
Ndio ukiona watu hawana raha ya uzima kamili na amani.
When you see people don't have the rest of complete life, normally it's not learning from the Lord Jesus.
Hawa watu, mtu huyu hajifunzi kwa Bwana Yesu. Ana hali zake za kale, hajatamani Yesu ambadilishe, hajakuwa kiumbe kipya, hajakubali kuvaa nira ya Bwana Yesu, hajakubali kutawalika, hajakubali kuwa mwanafunzi, si mtendaji wa neno.
He has his own old states. He has not decided Jesus to reform him. He is not yet a new creature. He has not accepted to put on the yoke of Jesus. He has not accepted to be ruled. He has not accepted to be a disciple. He is not the doer of the word.
Na uwezo ulipewa wanafunzi, si kila mtu.
And the power is given to the disciples.
Tusomee Yuda 1:24-25.
Read for us Jude 1:24-25.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy, to the only wise God and our Savior, be glory and majesty, dominion and power, both now and ever. Amen.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae.
Him who can keep you from falling.
Ninyi na nani?
You with who?
Mimi husoma na ninasoma, ni yeye Mungu anasema na mimi.
I normally read in singular form, I.
Yeye awezaye kulinda wewe Rimba usijikwae na kunisimamisha katika mbele za utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, ni Mungu pekee na Mwokozi wetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Him who can keep you, Rimba, from falling and present you faultlessly in his glory is only wise God and our Savior. Through Christ our Lord,
Utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu.
glory is with him, and majesty, and dominion, and power.
Wa
Okay.
mbona usikii kuokoka hapo?
Why don't you feel being saved here?
Utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu
Glory is with him, and the majesty, and dominion, and power,
milele, tangu milele na sasa na hata milele.
both now and ever, and even now, and even forever.
Maana ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Because it's the same yesterday and today and even forever.
Wasemaje mimi nimeshindwa?
How do you say I'm overcome?
Tamaa zimenishinda, uchungu umenishinda, mume huyu amenishinda mimi, maneno yake siwezi kukabiliana nayo.
The lust has overcome me. Bitterness has overcome me. This husband has overcome me. I can't keep him anymore. Okay.
Uwezo wa kukufanya hata uweze kuishi na yeye,
The power to make you be able to stay with him,
hata uweze kuchukuliana naye na unyonge wake huo, una Mungu mkuu katika Kristo Bwana wetu,
that you can bear with him with his frailness, is with God in Christ our Lord.
na ukuu una yeye, na uwezo una yeye.
And the majesty is with him, and the dominion with him.
Ni wewe hujataka
It's you not ready.
kuwa mwanafunzi.
You've not wanted to be a disciple.
Hata hao leo unawaona wanaishi na amani, waliishi maisha hayo, lakini wakaamini Mungu hakuniambatanisha na huyu dada huyu mke huyu kimakosa.
Those you see with peace today, they lived the same life, but they believed. God never made a mistake to join me to this woman.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio leo nawaona wanatembea.
That's why today you see them walking around.
Zile hali nilizokuwa nazo mimi zilikuwa ni za kutorokwa na mke na afunganye na aende.
The state I had, my wife was to pack and leave gone.
Wa
Okay.
hali ngumu.
Very difficult stages.
Mwana wa watu alikonda,
My wife was so emaciated.
alikonda tena mtoto tukimzaa
She was so lean.
vile amekonda tena na kisha kunyonya.
The way she was lean, the child was suckling and suckling from there.
Mtoto anakesha kwa matiti
The child could stay overnight suckling.
na hakuna kitu.
And there was nothing that time.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikaamini Mungu wa
But I believed in God off.
hakukosea.
Was not wrong.
Anasema apataye mke anapata kitu chema.
He says, whoso finds a wife finds a good thing.
Na missionary ndiye aliniongoza.
And missionary led me very well.
Hakuniongoza kwa mabaya.
He never led me to evil.
Nilikuwa nikaomba mimi, missionary,
I used to pray, missionary.
hata hayuko ameenda mbinguni, mimi nasema wewe, mimi nilitaka kukaa kama Paulo na wewe ukaniambia nioe.
He had gone to heaven, but I said for you, I wanted to live like Paul. And you told me to marry.
Najua huku nitakia kuoa niishi na tabu hizi na mashaka haya.
I know you never wished me these problems and these complications. Okay?
Mke akae na tabu hizi.
The wife to stay in these problems.
Maombi yako ya amani najua Mungu aliyasikia.
Your prayers of peace, I know God has heard.
Haya nayapata ni dhambi zangu.
This is coming to me because of my sins.
Mungu wako aniokoe.
May your God save me.
Najua wewe uliniombea mema.
I know you prayed good things for me.
Naomba kana kwamba namwambia namuona ndio.
I pray as if I'm talking to him physically.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Hata kubeba ndoo ya maji ni shida.
Even carrying the bucket of water, she could not do that.
Namwambia lete nikubebea.
I tell her, let me help you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu
But God
wetu ni Mungu wa kuokoa.
our God here is God who saves.
Na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova.
And the issues from death belong to him, Jehovah.
Uweza ni wake na ukuu tukufu tangu milele na sasa na Na milele na hata milele na milele na milele.
The power is his, and the majesty, glory from then, now, And even forever and ever, forever and evermore.
Mbona wewe hujisikii uko salama kwa Mungu?
Why don't you feel safe?
Haleluya kabisa.
Hallelujah.
Mwambie Bwana, sijaingia raha ya baraka kamili, maana unaponifanikisha sijifunzi kwako.
Truly. Tell the Lord, I've not got to rest of blessings. Because whenever you prosper me, I don't learn from you.
Na tukasoma juzi ile, anasema mimi nilisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini wewe hukusikia.
And we read the other time. He says, I spoke to you during your youth, but you never listened to me.
Ndio imekuwa desturi yako tangu ujana wako, kutokuitii sauti yangu wakati wa kufanikiwa kwako.
That is your manner from your youth. Not obeying my voice during your prosperity.
Kuna mwingine akifanikiwa hajifunzi kwa Bwana Yesu,
There's one when he prospers, he doesn't learn from Jesus.
ana njia zake huku na huku.
He has his own ways.
Akishaishiwa ndio sasa, zaka sikutoa,
When he gets to shortages, he's seeking for tithe to give.
maana huna uwezo.
Because you don't have the power.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie Bwana, mimi hapa sijaingia katika raha ya baraka kamili, maana sijakuwa mwanafunzi wa kujifunza kwako.
Tell the Lord, I'm right here. I've not got to the rest of blessings because I'm not yet a disciple to learn from you.
Na wewe ni Mungu usiye na upendeleo.
And you are God who is no respect of persons.
Wewe ni Mungu usiye na upendeleo.
You are God who is no respect of persons.
Mimi sijakuwa mwanafunzi.
I'm not yet a disciple.
Sijakuwa mwanafunzi.
I'm not yet a disciple here.
Maana uwezo uliwapa wanafunzi.
Because the power is given to the disciples.
Uwezo uliwapa wanafunzi wa kutoa pepo na kuponya magonjwa.
The power is given to the disciples to cast demons and heal diseases.
Hukumpa kila mmoja mwanafunzi.
You never gave to everybody, but the disciples only.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi sina uwezo hapa na baraka hapa na amani hapa, maana sijakuwa mwanafunzi.
I don't have the power here. Blessings in this place and peace in this area because I'm not yet a disciple.
Haleluya.
Hallelujah.
Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Umwambie Bwana, nijalie kuwa mwanafunzi.
Tell the Lord, enable me to be a disciple.
Uliniponya kweli, lakini leo nimejaa hofu na woga,
You heal me truly, but today I'm full of fear and anxiety.
na niliyoyaona ni makuu.
And what I saw is great because after seeing all the miracles, I never learned from you.
Maana baada ya kuona miujiza hiyo na mema hayo, sikujifunza kwako. Na uwezo Yesu anao wa kukupa kuwa mwanafunzi,
And the power, Jesus has the power to give unto you,
kuwa mtendaji.
to be the doer.
Umwambie Bwana,
Tell the Lord,
nijalie kuwa mwanafunzi.
enable me to be a disciple, a spirit to learn from you, putting on your yoke,
Roho ya kujifunza kwako, kujivika nira yako, ili niingie kwa raha kamili, baraka kamili, uzima kamili.
that I get to complete rest and complete rest, full life.
Leo mimi kuna baridi.
Today,
Kuna mama amejitoa kubadilisha hizi fani. Ona hizi zingine ndizo hizo ambazo hazishiki kutu.
there's a mother who has given herself to change all these funds that can't rust.
Alianza mbili zikawekwa, juzi akaleta zingine, leo ameleta zingine.
She started with two here. The other day she brought more.
Huko kumeisha huko.
This other side, they're done.
Ni kupangusa pangusa, hazishiki kutu hizi.
It's only wiping off.
Ni teleo la karne hii, fani za karne hii.
That is the modern way. Okay.
Mama mmoja
Only one mother.
ameamua kujifunza kwa Bwana Yesu,
She has decided to learn from the Lord Jesus,
kutii wakati wa kufanikiwa.
obeying during her prosperity.
Si kwamba ana nyingi na ziko ghali, lakini anasema niombeeni, nitaleta kidogo kidogo.
It doesn't mean she's rich, and they are so costly. But she says, pray for me, I'll bring bit by bit.
Zina baridi nyingi, unasikia hiyo? Tena zimepewa kwa spidi ndogo.
It's very low speed, but the breeze is so high.
Ameweka hapa juzi, akaweka aleta 10 sijui na moja leo tena huku unaona kumeisha huku.
The other day she brought, I don't know, 11. This side, I think they are done.
Haya bado kule na anasema niombeeni.
Now it's only this other side. She says, pray for me.
Hizi zinashika kutu, mara wamepaka rangi akina Mboya. Sasa hizi ni kupangusa tu.
These ones, we just have to wipe them off.
Mmoja ameamua kujifunza kwa Yesu, atakosaje raha ya baraka na mimi?
Only one. She has decided to learn from the Lord Jesus. How will she fail to get to the rest of blessings?
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mkutano waja,
That's why the crusade is forthcoming.
kila mmoja awe mwanafunzi.
Everybody to be a disciple.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa baba mwanzilishi uliyetuitia mema ili tuingie katika raha kamili. Na tuliona kazi zako maishani mwetu, tuliona baraka, lakini raha kamili kule, raha kamili haijatimilika maishani mwake ndugu yule, dada yule, maana amenyang'anywa kujifunza kwako. Shetani amempa ukaidi, ulegevu, hana kutii sauti yako wakati wa kufanikiwa kwake. Mjalie kila mmoja Bwana kujifunza kwako, maana uwezo Bwana uliwapa wanafunzi, uwezo wa kutoa pepo, wa kufikia baraka uliwapa wanafunzi. Watu wajifunzao kwako, wakatao ya kale, na uwezo hatuna wenyewe. Awezaye kutulinda ni wewe Bwana Yesu, tusijikwae, tuweze kujifunza kwako ni wewe Bwana. Kamjalie kila anayekujia, aliye hapa, aliye nje, Mpe uwezo wa kuwa mwanafunzi. Kila mmoja umjalie roho ya kujifunza kwako Bwana, ili afikie raha ya mema chini ya jua ulituahidia baraka, ulituahidia kupona, kuwa na amani, afikie raha hiyo, na wewe huna upendeleo Bwana. Sante kutenda kutimiza. Naamini waenda kumjalia kila mmoja roho ya wanafunzi, kujivika nira yako, kujifunza kwako, maana wewe ni mpole na mnyenyekevu. Sante kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, neno la Mungu haliji kuhukumu mtu, laja kuokoa.
Beloved, the word of God doesn't come to condemn, it comes to save.
Furahi.
Be happy.
Kumbe pale sijaingia raha ya uzima kamili, raha ya amani kamili katika nyumba yangu, amani kamili katika biashara zangu.
So in this area, I have not got to the rest of perfect life, the rest of peace in my home, peace in my businesses.
Maana nikifanikiwa sijifunzi kwake Bwana Yesu,
Because when I prosper, I don't learn from the Lord Jesus.
sijifunzi kutii sauti yake, ni muoga.
I don't learn to obey his voice. I'm a coward.
Mwambie Bwana, nipe uwezo wa kuwa mwanafunzi ajifunzaye kwako, nijifunze kutii, kuenenda kwa njia zako, ili nipate uwezo wa kufanyika.
Tell the Lord, give me the power to be a disciple. One learning from you. I learn to obey, walking in your ways, that I get the power to be.
Hebu tumuombeni Mungu.
Let's pray to God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa baba mwanzilishi na mama yetu mwanzilishi, ulituitia amani, baraka, uzima, afya na amani. Bwana, unapumzisha waliolemewa, lakini unaangalia Bwana, shetani amefanya watu wako watumwa wasijifunze kwako, na nira yako ni laini, mzigo wako ni mwepesi. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Jalie Baba kila mmoja roho ya wanafunzi, maana uwezo uliwapa wanafunzi, uwezo Bwana uliwapa wanafunzi, uwezo uliwapa wanafunzi walioacha yao wakajifunza kuenenda kwa mapenzi yako, watendaji wa neno, hao ndio unadhihirika kwao Bwana. Asante Mungu wetu, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, tunakutukuza Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, ni asante. Uwezo uliwapa wanafunzi, uwezo Bwana uliwapa wanafunzi. Kamjalie ndugu yule kuwa mwanafunzi. Mwanafunzi anaonyeka, mwanafunzi anaonyeka. Roho ya kuonyeka ni wanafunzi huo. Mwanafunzi ana roho ya kubali kurudiwa kama Petro alivyorudiwa. Umjalie kila mmoja roho ya wanafunzi Baba, ili apate raha nafsini mwake. Ni asante Mungu wetu, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi. Mjalie aliye hapa, aliye nje, roho ya wanafunzi, maana uwezo uliwapa wanafunzi. Mwanafunzi anaonyeka, anajua kuna mema, kuna mabaya. Mabaya yakija hayakati tamaa, kila wakati anakujifunza kwako Bwana. Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Asante kutenda kutimiza, tunakushukuru Mungu wetu. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Yeye awezaye kutulinda ni Bwana Yesu.
Him who can keep us is the Lord Jesus.
Uweza una yeye na ukuu na utukufu na
He has the dominion, the mightiness, and the power.
uwezo ulipewa wanafunzi.
The power was given to the disciples.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu wetu,
So we thank our God.
tumefikia tamati ya ibada ya leo, na hivyo ndivyo tunasafiri.
We've got to the end of our service today. And that way we are traveling.
Ukijaliwa kupokea hivyo unafanyika, unaumbika, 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 unaumbika.
When enabled to receive, that way you are made and created, you are created and recreated,
Maana waliopokea walipewa uwezo.
because those who received were given the power.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba tufunge macho, ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
I ask you to close our eyes. One brother to close with a prayer.
Asante Bwana Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Ninakushukuru Mungu wetu wa mama mwanzilishi, Mungu wa mishna, Mungu wa kazi, katika mtumishi wako Ismael_Mwadzombo_Rimba kwa ajili ya pendo la kipekee ambalo umetuajalia Baba Mungu wa missionary kwa kule kutupenda, na ndio sababu Bwana nimtumia mtumishi wako vilivyo katika jioni ya leo Kwa ajili ya maswali mengi ambayo yalikuwa tayari yamejaa katika wengi tu katika ndani ya mioyo yao. Ishara nyingi tu Mungu wetu umefanya. Miujiza mingi tumeweza kuiona Mungu wetu. Lakini angalia, siku baada ya siku miujiza inaonekana ikipotea. Mengi yamezuka yaliyo magumu ambayo Bwana ulionekana mwaminifu tangu kale, ukiyatenda na kuyatimiliza, lakini leo yamekuwa mazito na magumu. Lakini Bwana, asante kwa upendo wa ajabu kumtumia mtumishi wako vilivyo na kutupatia siri ya ajabu ya kwamba Kristo ni kwa ajili ya kukosa kujifunza kutoka kwako. Maana zamani zile miujiza ilikuwa inafanyika katika ndani ya nafsi zetu ni kwa ajili tulikuwa wanafunzi. Lakini baada ya kwamba tuendelee kujifunza hakuna. Mungu, tusaidie basi katika jioni ya leo kwa jinsi vile ambavyo amemtumia mtumishi wako vilivyo Bwana kunena kwa usahihi na ujasiri wote kwa mifano iliyo mingi. Yesu mwana Mungu aliye hai, tusaidie katika jioni ya leo. Maana ni kweli mwana wa Mungu aliye hai, kanisa lako umeliona jinsi vile lilivyo, wengi tu hawana kujifunza tena. Raha itatoka wapi? Mungu tusaidie. Japo ya kwamba tunahitaji raha ndani ya maisha yetu na nafsi zetu, zina matamanio yaliyo makubwa katika ndani ya mioyo yetu tupate raha, lakini zitatoka wapi japo ya kwamba hatujifunzi kutoka kwako? Basi tusaidie. Kanisa lako mwana wa Mungu lisaidie jioni ya leo kadri vile ambavyo umemtumia mtumishi wako vilivyo. Asante mwana wa Mungu li hai kwa ajili ya upendo wa kipekee jinsi umemtumia mtumishi wako vilivyo. Mbariki basi. Bariki mahali pale ambapo ametoka neno hilo. Jaza maradufu ili kesho tukapate kula na kunywa kutokana na kinywa hicho. Mbariki, yeye ni mwanadamu, ana mapungufu. Yesu mwana Mungu, mujaze. Mujaze yeye pamoja na familia yake, usimpungukie. Yesu mwana Mungu aliye hai, kanisa lako Bwana usiliache. Mwana wa Mungu tusaidie sisi wote. Haya yote hatungeyapata kama sikumtumia mtumishi wako missionary vilivyo. Pia vile vile usiwapungukie kuliko mdogo kuliko mkubwa, wasaidie mwana wa Mungu aliye hai. Tulianza ibada hii mikononi mwako na hivi saa hii Bwana tunarudisha tena mikononi mwako. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, yote atakayetoka mahali hapa ndio kapate kumsaidia. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, safari zote zikapate kuwa za usalama, nikijua fika ya kwamba katika njia kuna hatari zilizo nyingi, lakini kapate kutuepusha na hatari hizo zote. Kila mmoja mahali alikotoka ukapate kumfikisha kwa amani. Asante mwana wa Mungu aliye hai, nikijua hakika uko na tayari umetenda na kutimiza, kwa sababu kufanya hivyo ni mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi wetu.
Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu wetu atubariki sana sote sisi.
Katika nchi